Mtazamaji wa Simamia TV, tupo kata ya Mabawe hapa. Nyuma ya kamera ipo Uncle T, mimi ni Mwafrika. Kipindi ni Tiririka. Hapa nipo na mzee wangu ambaye tunaenda kuongea. Mzee, habari yako?
Nipo salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Gibson Ngendakumana Batisiga.
Ni mkazi wa wapi?
Wa Pamukaliza, kata ya Mabawe, wilaya ya Ngara.
Okay, hapa Mabawe labda una muda gani hapa kuishi?
Muda ambao nimeishi hapa ni miaka 71.
Upo hapa Mabawe?
Mabawe hii.
Inamaanisha Mabawe unaifahamu vizuri.
Mimi naweza kuambia Mabawe ilikuwa ni kata ambayo watu wamezaliwa humu. Najua kata ya Mabawe ni na vijiji Muhweza, Murugarama, Murugina, Mkaliza. Mkaliza ilikuwa na tawala mpaka Kumuzuza. Ikafika kipindi kijiji cha Kumuzuza jinsi kilivyokuja, kwa mimi siwezi kujua jinsi viongozi walivyofanya kijiji cha Kumuzuza
Kagawanywa.
Mkaliza
Kagawanywa mara mbili.
Jinsi Mkumuza hivyo ilikuwa katika kijiji kingine. Kwa hiyo siwezi kukumbuka kweli jinsi ilivyokuwa.
Hivi kuna tofauti gani ya Mabawe ya zamani na ya sasa? Kipindi hicho nyinyi mpo kijana.
Ni safi kabisa.
Tofauti yani kipindi hicho nyinyi mpo vijana na sasa tofauti yake ni ipi?
Tofauti. Maendeleo yalikuwepo bado, ila maendeleo naona bado yanazidi kuwa mazuri.
Nasikia kwamba zamani Mabawe ilikuwa iko juu kuliko Kabanga, ila matajiri wengi wamekimbilia Kabanga. Kuna ukweli ile?
Matajiri wengi?
Kuna watu ambao walikuwa wanaishi Mabawe zamani na Mabawe ilikuwa ni iko vizuri zaidi kwa matajiri na maendeleo tofauti na Kabanga, lakini wengi wamekimbilia kule. Ni ukweli?
Tafutwa wameenda kutafuta maendeleo na bado wanakumbuka kwamba ni walizaliwa huku kwenye kata ya Mabawe. Wako Kabanga wamezaliwa kata ya Mabawe.
Kwa hiyo labda ni sababu ni ipi? Kwa sababu Mabawe na Kabanga sio mbali sana. Sababu ni zipi labda kwa wewe, kwa mtazamo wako, kwamba imewapelekea wao wapeleke maendeleo zaidi kule?
Ya utafutaji wameenda kutafuta. Ila kama kuna uwezekano mweno mwambie wale wanaangalia wasahau walikozaliwa.
Yaani wasisahau walipotoka. Wasisahau huku ambapo wamezaliwa.
Wasahau walikozaliwa.
Kwa mtazamaji ambaye anakutazama muda huu kupitia Simamia TV, labda anatamani kujua mna changamoto yoyote hapa Mabawe?
Changamoto haipo hata siku moja.
Kwa hapa ni changamoto hamna kabisa.
Haimo.
Kabisa.
Haipo, nakwambia mwanangu.
Mnaishi kwa amani, raha, nini?
Amani tunayo. Bila matatizo.
Maji yapo.
Amani ipo.
Maji?
Mali.
Maji yapo ya kutosha.
Amani.
Maji yani maji. Maji yapo ya kutosha, mabomba.
Imani.
Maji. Namaanisha maji yapo ya kutosha.
Mali nini?
Maji ya kutumia kupikia, kufukia, yapo ya kutosha.
Maji. Maji kweli tu. Sina juzi tuliona kwamba wameleta nani wameleta ni eti tupate maji. Ila hayo maji hatujayapata, hatujaona.
Lakini mzee wangu umesema changamoto hamna, kupo safi. Maji yaone kama maji ni uhai.
Tunataka maji ambayo tumeagizwa kwamba yaje.
Yanakuja.
Tunataka yaje tuyaone.
Bado hayajafika. Mnawaambia nini sasa? Mnawaambia nini sasa wahusika?
Tutafurahi, tutajua kwamba viongozi wetu ambao tunachagua kwamba ni viongozi wenye wa kutuendeleza.
Sawa, malizia kwa majina yako.
Jina langu Gibson Ngendakumana Batisiga.
Mzaliwa
wa Mkaliza, kata ya Mabawe, wilaya ya Ngara.
Sasa mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Okay, Mungu atujalie wanangu.
Amina, amina. Mtazamaji wa Simamia TV, nilikuwa na mzee wangu hapa. Alizungumza kidogo akatuelezea kidogo kuhusu Mabawe kwa uchache wake. Naamini tutakuwa kuna kitu umekipata. Na mimi sina la ziada la kuongezea hapo. Aliongea yeye, naamini anaifahamu vizuri zaidi Mabawe. Ana miaka takriban 70 plus akiwa hapa hapa Mabawe. Mimi sina cha kuongezea. Asante.